Siku ya leo na kufundisha somo linalosema jinsi ya kukata connection inayokuangusha kupitia mtandao wa watu. Kuangusha ni nini maana yake? Kuangusha maana yake ni kufelisha. Kuangusha maana yake ni kufelisha. Kuna tofauti ya neno kufeli na kuna tofauti ya neno kufelisha au kufelishwa. Sasa sizungumzii kufeli, nazungumzia kufelishwa. Sizungumzii kuanguka, bali nazungumzia kuangushwa. Haleluya. Kuangusha au kufeli au kuangushwa maana yake ni kufelishwa au kufanywa ushindwe. Yaani kikawaida kabisa usingeshindwa, kikawaida kabisa usingefeli, lakini sasa unafelishwa au sasa unafanywa ushindwe. Kushindwa ni nini maana yake? Kushindwa ni kuwepo chini ya kiwango. Kushindwa maana yake ni kuwa powerless, kuwa chini ya kiwango, kuwa dhaifu. Haleluya. Watu wote duniani wanapigania ushindi. Sio rahisi ukute mtu ambaye anaamua kushindwa au anaamua kufeli. Watu wote wanatamani kufaulu, watu wote wanatamani kushinda. Lakini beside au chini ya carpet, ghafla kunainuka roho ya kufeli au roho ya kushindwa. Wanapigania mafanikio, wanafanya kazi kwa bidii, wanapigania masomo, wanasoma kwa bidii, wanapigania hiki na kile, lakini at the end wanakuta wamekoseshwa au wamefelishwa au mawazo yao yamedhoofika na fikra zao zimekosa nguvu. Haleluya. Sasa kuna mitandao mingi ambayo inawafanya watu washindwe. Mtandao wa kwanza ambao ni mkubwa sana ni shetani mwenyewe. Shetani ndiye wa kwanza ambaye yeye ndiye ambaye anafanya watu washindwe. Lakini pia katika kufanya watu washindwe, ana mitandao yake midogo midogo ambayo inamfanikisha na inamwezesha yeye kufanikisha kazi yake ya kufanya watu washindwe. Sasa leo nitazungumzia kidogo mtandao wa watu. Hivi mwanadamu anawezaje kumfanya mwanadamu mwingine ashindwe? Hivi mwanadamu anawezaje kumfanya mwanadamu mwingine asifanikiwe? Sio kwa kutumia uchawi wala sio kwa uganga, hapana. Haleluya. Watu wengi huwa hawafahamu aina za nguvu ambazo zinakuwa zinafanya kazi kuyapiga maisha yao au kushindana na maisha yao. Ili uweze kushinda au ili uweze kufanikiwa katika maeneo mbalimbali katika maisha yako, iwe ni katika maisha ya kiroho, iwe ni katika maisha ya kiimani, iwe katika maisha ya mafanikio, iwe ni katika maisha ya mahusiano, haitegemei tu Mungu peke yake na maombi peke yake, hapana. Lakini pia inategemeana aina mbalimbali za connection ulizo nazo. Umeunganisha wapi connection yako katika ulimwengu wa kiroho? Na kama umeunganisha mahali pabaya, maana yake ni kwamba mabaya hayataacha kukuandama, kwa sababu ni mahali ambapo umeweka connection yako. Haleluya, haleluya. Ili Mungu akusaidie wewe uwe mtumishi wa Mungu mzuri, labda uwe mhubiri mzuri, labda uwe mwimbaji mzuri, labda uwe mtu fulani famous, inategemeana na Mungu, lakini pia inategemeana connection zako na watu. Watu wa aina gani? Watu wa aina ile ambayo wewe uko.
Haleluya. Kuna watu wengine kanisa huwezi kuamini mpaka leo ninapozungumza, wanaweza kuwa wanamtafuta Mungu sana, lakini bado kuna mambo yanaweza yasiende wala yasisogee. Wakaangalia mazingira kwa upeo mdogo wa macho yao, labda akaangalia hakuna dhambi anafanya, labda akaangalia ni mwaminifu mbele za Bwana kwa kiwango fulani, alafu akaishia hapo, akashindwa kujua kwamba kuna zaidi ya hapo. Haleluya. Sasa ninaomba fungua Biblia yako nikuonyeshe mfano mmoja, alafu tuweze kuendelea. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 25 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasemaje? Tena Amazia akawakusanya Yuda, akawaweka sawasawa na nyumba za baba zao chini ya maakida wa maelfu na maakida wa mamia, naam Yuda pia na Benyamini. Tangu wenye miaka 20 na zaidi akawahesabu, akawaona kuwa watu waume 300,000. 300,000 ni sawasawa na idadi ya watu wangapi? 300,000. Wawezao kwenda vitani, waliozoea mkuki na ngao. Sasa angalia mstari ule wa 6. Akaajiri pia watu mashujaa 100,000 wa Israeli kwa talanta 100 za fedha. Mstari wa 7. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayuko pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu, upigane, Mungu atakuangusha mbele ya adui. Maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha. Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyieje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Haleluya. Sasa angalieni mfano huu. Amazia alikuwepo ni mfalme wa Yuda. Yuda ni nyumba ya Daudi. Yuda na Benyamini walikuwepo ni taifa ambalo walimeguka kutoka kwenye taifa la Israeli. Kwa hiyo kukawa na kabila 2 kwa kabila 10. Sasa waliokuwa wanamtafuta Mungu na waliokuwa wanampenda Mungu sana walikuwepo ni zile kabila 2. Yuda ikiwa inaongoza. Israeli walikuwepo wameshamwasi Mungu completely. Walikuwa wameshamwasi Mungu kabisa, na wakawa na ufalme wao na mfalme wao. Yuda na wenyewe wakawepo wanajitahidi kumtafuta Mungu, pia wakawa na mfalme wao. Haleluya. Ndio maana wafalme wengi waliokuwepo wanamcha Mungu utakuta wote walikuwepo wanatokea kwenye nchi ya Yuda. Sasa Biblia inasema wakati fulani kukatokea vita. Vile vita vilikuwepo ni vikali sana. Biblia yangu inasema hivi vita vilikuja juu ya nchi ya Yuda, ambao walikuwepo wanamcha Mungu kwa mioyo yao yote. Maandiko yanasema mfalme Amazia huyu akaandaa jeshi la watu wake. Baada ya kuandaa jeshi la watu wake, akaingia mfukoni akachukua pesa, akaenda kwenda kukodisha jeshi lingine. Kutoka wapi? Kutoka kwa watu ambao hawamchi Mungu. Yaani akaingia gharama, akachukua fedha kwa ajili ya kwenda kukodisha jeshi la pembeni. Akaenda akalichukua, akaja akaunganisha na jeshi lake ili wawe wengi sasa wamsaidie kwenda kupigana vile vita. Maandiko yanasema alipofanya vile, hakujua kwamba alikuwepo anajiunganisha na watu ambao wamebeba laana. Unapojiunganisha na mtu aliyebeba laana, laana lazima itaporomoka juu ya maisha yako. Unapojiunganisha na mtu ambaye amebeba mkosi, mkosi lazima itaporomoka juu ya maisha yako. Ukijiunganisha na mtu aliyebeba hasira ya Mungu, hasira ya Mungu lazima itashuka juu ya maisha yako.
Watu wengi tu wanafikiri hawafanikiwi katika maisha yao labda kwa sababu ya shetani. Ziko sababu zingine ambazo zinakuwepo na nguvu kubwa sana kama hautakuwa nazo makini. Haleluya. Mfalme Amazia alikuwepo ni mtumishi wa Mungu, lakini kosa lake akaenda kwenda kujiunganisha na watu ambao walikuwepo wamebeba adhabu ya Mungu, watu ambao Mungu hayuko nao. Akaenda akakodisha jeshi kutoka kwao. Hakujua lile jeshi alilolikodisha kule linakuja na roho ya kushindwa. Haleluya. Kuna watu wengine unapojiunganisha nao maishani mwako wanakuja na roho ya anguko katika maisha yako. Wanaweza kuja na anguko lolote lile, wanaweza kuja na maanguko ya ndoa yako, wanaweza kuja na maanguko ya uchumi wako ukawa maskini kama wao, wanaweza kuja na maanguko hata ya maisha yako ukafa kabla ya siku zako. Kwa hiyo mfalme Amazia akaenda kawepo amejiunganisha na hawa watu. Kwa njia gani? Kwa njia ya kukodi. Biblia haisemi ilikuwepo ni mbaya kukodisha jeshi, lakini tatizo la Amazia, alikodisha jeshi kutoka mahali ambapo hapakuwa mahali sahihi. Kwa hiyo akaenda Israeli kwenda kukodisha hao watu 100,000. Akapewa hao askari 100,000, lakini ndani yao walikuwepo wanakuja na majanga, wanakuja na roho ya kushindwa. Alipomaliza kuwakodisha, kabla hajaenda vitani, Bwana akamtokea Amazia akamwambia, ewe mfalme Amazia, usiwaache jeshi la Israeli waende pamoja na wewe. Ni vizuri sana uangalie ni mahali gani ambapo unapoambatana na watu fulani au na mtu fulani kwa kusudi la aina fulani katika maisha yako. Vinginevyo unaweza ukaumia au unaweza ukaumizwa. Haleluya. Na kwenye kesi za namna hii unaweza ukaomba maombi mengi sana, lakini usione majibu yoyote yale kutoka kwa Mungu, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho ile connection inakuwa na nguvu kubwa sana. Sasa mtu wa Mungu alimwambiaje? Mungu akawa anazungumza na Amazia kupitia yule nabii. Anamwambia usiwaache jeshi la Israeli liende pamoja na wewe. Akampa reason. Anamwambia kwa sababu Mungu hayuko pamoja na Israeli. Mungu alikuwa pamoja na Yuda. Kwa hiyo anamwambia usiwaruhusu wakaenda na wewe kwenye hilo kusudi ulilonalo, kwa sababu wakienda pamoja na wewe Mungu hayuko nao. Na kama unaenda na mtu ambaye hayuko na Mungu, maana yake ni kwamba hata na wewe pia hautakuwa na Mungu. Ndio maana yake. Haleluya. Ndio maana yake. Hata na wewe pia utakuwepo hauna nani? Hauna Mungu. Na Mungu akamwambia ukiunganisha huku mimi ninajitoa. Najitoa. Yaani Mungu anamwambia kwamba kama utaunganisha upande huu basi mimi nitajitoa, nitakuacha uende nao. Haleluya. Sasa angalia katika maisha yako, inawezekana kuna maeneo mengi sana Mungu ameshajitoa akakuacha na watu. Mungu anaweza akajitoa akakuacha na watu. Si kwamba Mungu hakupendi wewe, hapana. Mungu anakupenda wewe, lakini tatizo inaweza kuwepo kwamba umemletea Mungu mtu ambaye hayuko kwenye system katika ulimwengu wa kiroho. Wewe unahitaji mtu ambaye yupo kwenye system katika ulimwengu wa kiroho. Kosa la Amazia, alikwenda akachukua watu ambao hawakuwa kwenye system ya ushindi wa vita, hawakuwa kwenye system ya kutembea na Mungu, hawakuwa kwenye system ya aina yote ile, bali walikuwepo wamejiunganisha kwenye system zingine za kuabudu miungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia kwamba hawa watu usiwaache waende pamoja na wewe. Katika maisha yako kuna baadhi ya watu Mungu anaweza akakuonya kwenda nao maeneo mbalimbali. Ni lazima ukawepo msikivu na mwerevu na mtiifu, maana ukienda nao Mungu mwenyewe atakuangusha, sio shetani. Nani ananielewa vizuri? Nyosha mkono wako juu. Fuatilia statement ya nabii. Mungu anamwambia Ninakwambia usiende nao watu kwa sababu Mungu hayuko nao. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane, maana Mungu atakuangusha. Maana Mungu anazo nguvu za kusaidia, lakini pia beside anazo nguvu za kusaidia na anazo nguvu za kuangusha. Haleluya. Haleluya. Anazo nguvu za kusaidia na anazo nguvu za kuangusha. Ni Mungu mmoja huyo, lakini chemchemi yake ina uwezo wa kutoa maji ya aina mbili kwa wakati mmoja. Anamwambia kama utaenda na watu, basi system ya ushindi na ukombozi haitafanya kazi katika vita mnayoiendea kwenda kupigana nayo. Haleluya. Sasa ninaomba fuatilia ya maandiko kwa sauti kuu nyuma yangu. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, e mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane, Mungu atakuangusha mbele ya adui zako. Can you imagine? Ile lile neno analosema kwamba lakini ukitaka kwenda nenda, Mungu atakuangusha. Maana yake anamwambia kama utajifanya ni kichwa ngumu, kama utajifanya unawapenda zaidi yangu, kama utajifanya inakuuma sana, basi nenda nao, Mungu atakuangusha mbele ya adui zako. Kwa hiyo Mungu alimpatia power to you. Mungu alimpatia uchaguzi. Mungu alimpatia uhiari wake. Akamwambia nakushauri usiende nao, maana Mungu hayuko nao. Kumbe wewe unahitaji kwenye kila sekta na kwenye kila nyanja maishani mwako unahitaji mtu ambaye Bwana yuko pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye Bwana yuko pamoja naye utaambulia kuangushwa. Sasa ili usiangushwe, inabidi katika ulimwengu wa kiroho ujue namna ya kuconnect mambo yako kwa watu ambao Bwana yuko upande wao. Haleluya. Kuna watu wengi ambao wanajitia nguvu, wanapigana, lakini kila leo wanaangushwa. Kila mwisho wa hili na lile wanaambulia wameharibikiwa. Unaweza kushangaa wanakemea mapepo, wanakemea mashetani, wanafanya kila kitu, lakini bado wanaanguka. Kumbe ni Mungu ameweka breki. Maana yake anasema ana nguvu za kusaidia na ana nguvu za kuangusha. Ili Mungu akusaidie lazima uwepo umeconnect mahali sahihi. Haleluya. Glory to his name forever. Amazia akamwambia yule nabii, sasa mbona ujumbe umekuja wakati nimeshachelewa? Pesa nimeshalipa. Pesa za kukodisha hilo jeshi nimeshalipa, talanta sijui ngapi, sijui ni milioni ngapi. Je, nifanyeje? Mtumishi wa Mungu akamwambia, ziache huko huko, Bwana aweza kukupa zaidi ya hizo. Unaweza kuona? Unaweza kuona? Haleluya. Mungu anamwambia ziache huko huko, usiende mahakamani wala usidai. Badala yake Bwana atakuweza kukupa zaidi ya hizo sana kuliko hizo ambazo umeshalipa. Kuliko uende ukaangushwe mbele ya safari, kuliko uende ukaibishwe mbele ya safari, ni heri hiyo pesa iende lakini ukawa salama. Haleluya. Haleluya. Hapo mahali ni pagumu. Mtumishi wa Bwana, vitu vyangu nitavipataje pataje? Mungu anakuambia Bwana anaweza kukupatia zaidi. Oh, inakuwa kwaje namna hii? Mbona nimeshaingia agreement? Bwana anakuambia aweza kukupa zaidi. Haleluya. Huyu mtu wa Mungu, maandiko yangu yanasema akawa ameponyoka, akawepo amekimbia kwenye huo mtego. Wherever unapo connect au unapoyalinki maisha yako ya aina yoyote yale na mtu ambaye Bwana hayuko pamoja naye, ni lazima utaanguka tu. Hakuna namna unaweza kustahimili, kwa sababu anayekusaidia kustahimili ni Mungu. Sasa kama tayari Mungu ameshakukimbia, amekuacha na mtu au amekuacha na mwanadamu, maana yake ni kwamba ni lazima utafeli na ni lazima utashindwa. Haleluya.
Kuna connection. Sikiliza, Mfalme Uzia angeweza kufanya hata maombi ya siku 7, kufunga na kuomba ili aende akafanye vita ili aweze kushinda. Lakini kama asingeachana na lile jeshi la Israeli, bado yule mtu asingeweza kushinda. Kuna watu wengine ambao tangu mwaka huu umeanza katika ulimwengu wa kiroho wamekuwepo ni sababisho la wewe kushindwa kwenda mbele, kushindwa kusonga mbele. Bwana anaenda kwenda kuwa separate, na uchumi wako utasonga mbele, na amani yako itarejea mara, na utukufu wa Bwana utaonekana mara, na hatua za kiroho utaanza kuzipiga. Haleluya! Zamani za mitume na manabii au zamani za kanisa la kwanza, walikuwepo na nguvu kubwa sana wale mitume na lile kanisa la kwanza, kwa sababu walikuwepo ni watu wenye umoja, walikuwepo ni watu wenye mshikamano, walikuwepo ni watu wenye unity. Haleluya. Ulikuwepo huwezi kukuta kuna mixa mixa. Walikuwepo ni watu wenye unity kiasi ambacho waliweza kuwavua wenye dhambi wakamgeukia Mungu na wakasimama. Waliweza kuteka ulimwengu ukamgeukia Mungu na wakasimama. Hata dunia wakati ule ikasema wale walioupindua ulimwengu wamefika huku na hapo. Si kazi rahisi kupindua ulimwengu. Haleluya. Sasa leo angalia watu, kwanza shetani amewaibia upendo. Hawana upendo wao kwa wao. Sikiliza, upendo wao kwa wao. Biblia inasemaje? Yesu anawaambia kwamba amri mpya ninawapa, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, ninyi pia kadhalika pendaneni. Wanaangalia madosari kwenye maisha ya wenzao, wanaacha kuangalia ule upendo wa Kristo. Yesu hajakwambia uangalie madosari. Yesu amekwambia upende. Haleluya. Yesu hajakwambia uangalie madhaifu. Kuna watu wengine ambao kila wanapoangalia wenzao wanaishia kuwakosoa, kuwatoa madosari, kuwatoa kasoro, kuwatoa madhaifu. Yesu anasema, kwa nini unakiangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako na angali huioni boriti iliyokaa kwenye jicho lako mwenyewe? Mungu hatuongozi kuangalia madhaifu, bali Mungu anatuongoza kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi, wingi wa makosa. Glory to his name forever. Lazima tuconnect, lazima tuwepo ni unity, lazima tuwepo ni wamoja. Yesu anawaambia amri mpya ninawapa, pendaneni kama jinsi mimi nilivyowapenda. Mahali pengine anawaombea, anasema kwamba ninawaombea wawe na umoja kama vile sisi tulivyo mamoja. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni umoja, ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Haleluya. Ndio maana wazo la Mungu ni wazo la Kristo. Wazo la Kristo ndio wazo la Roho Mtakatifu. Wazo la Roho Mtakatifu ndio wazo la Mungu mwenyewe. Mahali pengine anasema, Yesu anasema kwamba huyo Roho atachukua aliyoko ndani ya moyo wa Mungu atawaletea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanafanya kwa umoja, na ndio maana ufalme wa Mungu umekuwepo powerful. Ndio maana ufalme wa Mungu umekuwepo imara. Mfalme wa wafalme ni kwa sababu ya nguvu ya umoja. Haleluya. Haleluya. Ndio maana analihusia pia kanisa liwe na umoja na upendo. Tukiishia kuangaliana kasoro, Zaburi anasema kwamba Bwana, kama Bwana angehesabu makosa, ni nani angesimama? Kama Bwana angehesabu makosa, ni nani angesimama? Je, ungeweza kusimama? Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mkamilifu. Lakini unapokuwepo ni yule mtu ambaye una ule moyo wa kumjua Mungu, una ule moyo wa upendo wa Kristo ndani yako, hautaona madhaifu, bali utamuona Kristo ndani ya mtu. Haleluya. Unatakiwa unapomwangalia mtu umuone Kristo ndani ya yule mtu. Haleluya. Sasa leo hii watu wengi adui amewaibia. Maana shetani anajua kwamba adui anaweza kukuachia ukafanya connection na watu wasiomjua Mungu. Maana shetani anajua kwamba wale watu hawana cha kukuongezea ndani yako, bali watakuwepo wanakumaliza pole pole.
Ndio maana shetani anafarakanisha watu. Ndio maana shetani anapanda mbegu mbalimbali ndani ya watu. Ndio maana shetani anahakikisha kwamba watu hawawezi kukaa pamoja. Maana Ibilisi anajua umoja ni nguvu. Galatia 6. Mungu anasema unaweza ukafanya everywhere, lakini zaidi sana kwa jamaa ya waaminio. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaweza kutokea kimoja zaidi unapofanya kwa jamaa ya waaminio. Sasa leo shetani anaondoa upendo ndani ya watu, anawapa watu roho nyingine ya Herode. Roho ya Herode ni roho ya aina gani? Ni roho ya kuua. Roho ya Herode ni roho ya namna gani? Ndio ile ambayo ilikuwa inatafuta mtoto Yesu ili iweze kumwangamiza. Roho ya Herode ni roho ya aina gani? Ni roho ya wivu. Unakuta ameokoka huyu, lakini roho ya wivu ndio inayomtesa. Roho ya wivu ndio inayomkausha. Anaweza hata akakunja uso, hata asimwangalie mwenzake vizuri, kisa na mkasa kuna kitu fulani amekiona kwa mwenzake. Wakati Biblia inakwambia wewe bariki. Haleluya. Ile ilikuwepo ni roho ya wivu. Herode aliposikia kuna mtu amezaliwa, kuna mtu Mungu anamsaidia, kuna mtu Mungu anamuinua, kuna mtu Mungu anaenda kwenda kumchekesha, akatafuta namna ya kumuua. Angalia hata katika kanisa la siku za leo, siongelei hapa hapana, mimi naongelea kanisa la Kristo worldwide. Kumezuka na mafundisho mengi ambayo zile siku za Yesu unajua yalikuwepo, unajua hata hayako hayo mafundisho. Biblia inasema kwamba msiache kuombeana. Haleluya. Msiache kuombeana mema, msiache kuombeana heri. Lakini angalia leo hii watu wamefundishwa mpaka namna ya kuwaua watu. Wamefundishwa mpaka namna ya kuwatolea watu sadaka ili wapate matukio mabaya. Tena mtu aliyeokoka, unapochukua upanga, unaufyetua upanga kwa mtu wa Mungu kama wewe, maana yake ni kwamba unajiangamiza. Maana mtu aliyeokoka, watu waliokoka duniani wamechanganywa, yani wamefinyangwa kwenye chungu kimoja. Kichwa tu ndiye Kristo, lakini wengine wote ni mwili. Awe Marekani, awe Mswitzerland, awe Mjerumani, awe Mbrazilian, awe Mhispania, awe Mwafrika, awe mwanakabila yote ile, kama tu ameokoka, una DNA zake, una vinasaba vyake. Ndio maana sisi ni madada na makaka katika mwili wa Kristo. Unanielewa na wa Mungu? Ndio maana sisi ni damu moja. Huwezi ukanitenganisha na wewe. Kuna namna fulani ukipimwa DNA yako na nikipimwa, utaona vinasoma pamoja. Utaona kwamba inasoma baba yao ni mmoja, Mungu wao ni mmoja, imani yao ni moja, roho yao aliyojazwa ni roho moja anayeitwa Roho Mtakatifu. Ubatizo aliobatizwa ni ubatizo mmoja. Haleluya! Sasa siongelei damu ya mwilini, hapana. Naongelea damu ya ulimwengu wa kiroho. Uhai ulionao katika roho ndio uhai nilionao na mimi katika roho. Maana tumenyweshwa kikombe kimoja cha damu ya Kristo Yesu. Kwa hiyo ninapoenda mbele za Bwana, napiga magoti au kukutakia wewe mabaya, maana yake ni kwamba tayari hilo ni tatizo. Wewe unapashwa ni kuombee uponywe. Wewe unapashwa ni kuombee ubadilike. Wewe unapashwa ni kuombee kifungo ulichonacho kikuachilie ili maisha yako yakae sawa sawa, lakini sio kukuombea kifo. Haleluya. Sisi Biblia inatuongoza kushikamana. Anasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo watu wote watawajua ya kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Tukiwepo sisi ndio wa kwanza kuangushana, wa kwanza kurudishana nyuma, wa kwanza kusengenyana, wa kwanza kununiana. Umesikia mwenzako amechumbiwa, basi umeshamtilia kiburi cha ukweli moyoni. Yaani una amani naye yani tayari kuna misconnection imeshaingia pale. Umesikia mwenzako anamtangaza Kristo, Mungu amenibariki hiki na kile, oh haleluya. Umekunja tu uso namna hii. Sasa si ataringa sana.
Hata akiringa ni shauri yake, acha aringe, ni Mungu wake amemnyanyua. Haleluya. Haleluya. Hey, namshukuru Mungu amenipa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume sasa si ataringa sana. Kwani lipi la ajabu? Leo kapata wa kiume, kesho Mungu anakuletea mapacha. Kwani lipi la ajabu? Glory to his name forever. Wanapoungana watu ambao ni watu wa lugha moja katika kanisa la Bwana, lazima serikali ya shetani itaanza kukuna kichwa, lazima serikali ya shetani itaanguka, lazima Lusu atadondoka, lazima ngome zitavunjika, lazima wakuu wa anga watabomoka, lazima wafalme watabomoka, wenye mamlaka katika ulimwengu wa majeshi ya pepo lazima watasambaratika, maana tayari shetani anaona wale watu wameshikamana na Yesu Kristo ndiye mfalme wao. Haleluya. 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 Ni lazima tutakiane mema. Ni lazima tuombeane mema. Haleluya. Hizi lugha za kusema nimesikia 1 2 3, lakini na bado Mungu anajibu sawa sawa. Bado Mungu hajajibu vizuri. Kwa jamaa ya waaminio ile ni mbaya. Kwa jamaa ya waaminio Biblia inakuongoza lia na wanaolia, furahi na wanao. Unanielewa mwana wa Mungu? Haleluya. Alafu penda kushirikiana na jamaa ya waaminio. Watu wengi adui anatoa umoja wao ndani ya kanisa, anapeleka umoja wao duniani. Unakuta mtu connection yake kubwa iko kule kwa mataifa, lakini ndani ya mwili wa Kristo hayuko. Connection yake kubwa yani ameunganisha huko kwa wavunja ndoa za watu, kwa makahaba, kwa watu gani huko. Yani hao ndo yani hiyo ndio mobu yake, hiyo ndio timu yake. Yani hao ndio wanaompepea pepea namna hii. Alafu na yeye pia unajua anaringa. Sasa si unaona hata kama walokole wakisusa, Mungu atainua hata mawe. Haya ndio mawe. Umemezwa na maji. Penda kushirikiana na jamaa ya nani? Ya waaminio. Huyu kosa la huyu mfalme, alikuwepo anamcha Mungu, anakaa ndani ya taifa la Yuda, Mungu amemweka pale, lakini alikuwepo anapenda kushirikiana na watu ambao sio DNA yake. Unanielewa mwana wa Mungu? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mwanadamu ananyonyeshwa na mwanadamu, ng'ombe ananyonyeshwa na ng'ombe, simba ananyonyeshwa na simba. Waliookoka wanatiana joto waliookoka. Hebu mpe Bwana kama anavyostahili. Kwa nini? Kwa sababu ndio connection iliyoko. Nuru na giza havichangamani. Huyo alikuwepo anampenda Mungu na alikuwepo ana nia nzuri kweli, lakini tatizo connection yake ameweka kwa watu ambao Mungu ana hasira nao. Ni watu wangapi leo hii ambao wako tayari kutangulizana? Kwenye kila eneo lazima uhakikishe kwamba unajiconnect sawa sawa. Kwenye mahusiano, palikuwepo na mtu mmoja ambaye mimi nahisi alikuwepo amekaa akaangalia wadada wa Israeli, akaishia kuwatoa kasoro. Haleluya. Mwishoni shetani akamwambia kwamba kuliko wewe mtu aliyeokoka, kuliko wewe mlokole, kuliko wewe mtu ambaye anasema Bwana asifiwe, ni heri kabisa uende kule kwa Wafilisti. Lakini adui akampeleka kwenda kujiconnect. Akaenda akamkuta Delila. Hakujua kwamba kuna watu ambao ukishajiconnect nao hautaweza kusimama mbele ya adui zako, bali adui yako atakuwa na nguvu juu yako. Kwa nini Mungu alimwacha Samsoni? Mungu alimwacha Samsoni kwa sababu alienda kwenye connection ambayo hiyo connection ilikuwepo sio connection ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ile connection ikawa imemletea shida. Ni watu wangapi leo hii tangu waoe na kuolewa kiu ya maombi imeondoka. Tangu waoe na kuolewa upako unaondoka.
Tangu ameingia kwenye ndoa, mahusiano yake na Mungu yanabomoka. Biblia inasema mwisho wa siku kabisa akajikuta amekufa. Kwa nini alikufa? Kwa sababu ya connection. Kwenye uchumi, fungua kitabu cha Nyakati, Nyakati wa pili 20 mstari wa 35. Baada ya hayo, Yehoshafati mfalme wa Yuda akapatana na Ahazia mfalme wa Israeli, naye huyo ndiye aliyefanya mabaya. Akapatana naye kufanya merikebu za kwenda Tarshishi, wakazifanya merikebu zile huko Esion-Geberi. Ndipo Eleazari mwana wa Dodai wa Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafati akasema, kwa sababu umepatana na Ahazia, Bwana amezivunja vunja kazi zako, zikavunjika merikebu zisiweze kufika. Haleluya. Kwenye uchumi kuna mara nyingine unapojiconnect na mtu ambaye Bwana hayuko naye, itasababisha kazi zako kuvunjika vunjika, itasababisha kazi za mikono yako kubomoka bomoka. Huyu alikuwepo ni mbarikiwa wa Bwana, anatembea na Mungu wake sawa sawa, na katika kazi zote za mikono yake alikuwepo anamtegemea Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote. Siku moja akaenda akajiunganisha na mfalme mwingine ambaye alikuwepo ni tatizo, alikuwepo anaitwa Ahazia. Biblia inasemaje? Inasema ndiye aliyekuwa anafanya mabaya mno, ndiye aliyekuwepo anafanya maovu sana. Alipoenda akapatana naye, maandiko yangu yanasema kwamba Bwana akawa amekasirika, akamwambia, kwa sababu umepatana na huyo, kazi zako Mungu amezivunja vunja. Kilichotokea ni kitu gani? Merikebu zikavunjika zisiweze kufika Tarshishi, biashara ikabomoka isiweze kuendelea tena, uchumi ukavunjika usiweze kusimama tena. Connection kwenye kila eneo, angalia connection ulio nayo. Nyie mnaoelekea kwenye mahusiano, be very careful. Haleluya. Penda kufika mahali fulani kuangalia kusudi la Bwana. Penda kufika mahali fulani kumwangalia Yehova anasemaje. Penda kufika mahali fulani kuangalia mbingu zinasemaje. Hata kama umepewa kiwete, lakini kama ametoka kwa Bwana, utaingia naye Kanaani. Utaingia naye Kanaani. Haleluya. Hata kama umepewa mwembamba kama Betina, unafahamu Betina eh? Sio Betina wa kanisani, Betina yule wa kwenye yale magazeti ya zamani, unafahamu eh? Zena na Betina. Hata kama umepewa mwembamba kweli kweli kama namba moja, lakini huyo huyo kama ni wa Bwana utaingia naye mbinguni. Kama ni wa Bwana, hiyo itakuwepo ni connection sahihi kwako. Haleluya. Hata kama ni masikini asiyejiweza, kama ametoka kwa Bwana, wewe nenda naye huyo huyo, maana huyo ndiye chaguo la Bwana. Utaingia naye pale juu sawa sawa, utaingia naye kwenye ufalme. Haleluya. Usiangalie namna mazingira yanavyosoma, wewe angalia connection katika ulimwengu wa roho. Mfalme Amazia alishindwa kusoma alama za connection, alishindwa kujua kwamba Mungu ananiunganisha na mtu gani ambaye atafanyika sababu ya ushindi wa vita vyangu. Akawepo ameenda kwenda kuunganisha kusiko. Haleluya. Mwisho wa siku akaponea kwenda kuangushwa. Haleluya. Na wengine siku za leo wanaangalia uzuri wa sura, wanaangalia mtu ana pesa kiasi gani. Wengine mpaka unajua anaperuzi kweli kweli, wameweka mpaka na masecurity maspaya. Hivi amejenga kwao au anapangisha? Wazazi wao wana uwezo au ni maskini? Sikiliza, mimi nawafahamu watu ambao waliolewa na harusi za kifahari sana. Wameolewa na watoto wa matajiri na wenyewe ni matajiri. Lakini nakwambia walizikimbia zile ndoa hata miezi mitatu haijaisha. Waliingia kutamalaki hayo majumba na hayo magari, lakini walikimbia wao wenyewe wakayaacha. Maana wewe Huhitaji majumba, wewe huhitaji magari, wewe unahitaji kusudi la Bwana. Wewe huhitaji mapesa, wewe unahitaji kusudi la Bwana. Wewe unahitaji connection ya Bwana. Connection ya Bwana italeta pesa. Connection ya Bwana itajenga mpaka na nyumba. Connection ya Bwana itatengeneza mpaka mazingira yaliyo bora. Haleluya. Lakini pia nyie kwa nyie lazima muaminiane. Hebu mshike mwenzako mkono, muangalie usoni, mwambie ninakuamini. Wewe ni mtu mzuri, hauna hila ndani yako, hauna hiana, nakuamini. Hebu mpe Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya. Sasa tukishashikamana namna hiyo, tukaaminiana namna hiyo, hata kama kutazuka shetani na mapembe, tutampiga chini tu, tutamwangusha. Haleluya. Tutafanya nini? Tutamwangusha. Lazima pia tutiane moyo. Hakuna shujaa asiyependa kutiwa nini? Kutiwa moyo nini maana yake? Ni kupongeza mtu, ni kumvimbisha mtu, kumkaza mtu buti zaidi, kumtia mtu joto zaidi. Hata Yesu alipenda kutiwa moyo. Alikuwa amebeba msalaba wake, ameanguka nao chini pu. Walienda watu wakamwambia, mwalimu pole, wewe bado ni shujaa. Hawakuwezi hawa. Wanakutikisa tikisa lakini hawakuwezi. Kunywa maji mwalimu, mwalimu kunywa maji. Yesu akanyanyuka akamwambia, nyinyi wanawake wa Yerusalemu msinililie. Anambia mwalimu, tuko pamoja na wewe. Wewe ni shujaa. Mungu amekutuma. Simama, songa mbele, msalaba usikuchanganye. Ghafla Yesu tena akaamka akasema, he, kumbe naweza, kumbe mnajali ninachokifanya. Akaanza kufanya nini? Akaanza kwenda. Nyinyi ni wangapi hata mna ile roho ya kutia moyo? Kule duniani wanatiwa moyo. Mechi sijui imeenda wapi, imeshinda. Wakija wanamtafuta yule mchezaji bora, yule mchezaji ambaye anafungisha magoli sana, anapewa mpaka tuzo. Anaambiwa kwa kweli umetuondolea nini? Aibu. Anapewa tuzo na anavimba. Kumbe nimeweza kuondoa aibu ya nchi. Kipindi kijacho anafunga tena magoli. Mara ngapi wewe mtumishi wako anaweza akahubiri mpaka mapovu yanamtoka, hata message tu, nimebarikiwa sana na ujumbe wa leo. Hamna. Uoni? Hauna ile kutia moyo. Tia moyo Bwana, usijifanye wewe uoni. Tia moyo. Tia watu moyo, fariji watu. Waambie watu kazi yako ni bora, kazi yako ni njema. Endelea mbele mtumishi wa Bwana. Kipindi kijacho anafanya tena vizuri zaidi. Fungua kile kitabu cha Isaya. Fungua kile kitabu cha Isaya. Aya, Isaya sura ya 41 mstari ule wa 6. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Tuanze. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuaye, akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari. Unaona? Wakasaidiana kila mtu na nani? Kila mtu na ndugu yake. Sasa narudia pale. Nimekwambia kwamba sisi ndani ya mwili wa Kristo ni ndugu. Kwa hiyo hao hapa walikuwepo ni waumini kwa lugha ya somo letu. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Mfua dhahabu anamtia moyo fundi seremala. Seremala naye akaiangalia ile kazi ya kuunga. Maana anasema kwamba akaisifu kazi ya kuunga, akasema ni kazi njema. Yule naye alipokuwa anaambiwa namna hiyo, akaikaza isitikisike. Haleluya! Unapomtia mtu moyo, unampa kufanya kitu kizuri zaidi. Akisifu kazi ya kuunga, akisema
Kazi njema.
ni kazi, naye
Akaikaza kwa misumari isitikisike.
Ina maana hayo maneno ndo yalimvimbisha zaidi. Alikuwa amekaza kaza, lakini aliposikia kazi njema naye akaikaza. Yaani aliposikia anaambiwa kazi yako ni njema, kilichofuatia sasa, yani macho yake hayajaamini, akashukiwa na nguvu akaikaza. Ukujua anapigiwa makofi, hiyo ni kazi njema, kazi njema, anaikaza. Hebu nisikilizeni kanisa. Labda hapa tuna watu wawili wanatembea, mmoja anazomewa, mwingine anashangiliwa akipigiwa makofi. Yupi ambaye atashinda kwenye mwendo wake?
Yule aliyepigiwa makofi.
Huyu anayezomewa ataanza kutafuta namna ya kuficha nini?
Uso wake.
Je, huyu ambaye fulani, huyo huyo huyo. Naye unaweza kushangaa naye anaongeza spidi miguu yake. Sikiliza, kuna kitu kinachotokea mtu anapokuwepo anatiwa moyo. Kutia moyo kunampa hata mtu aliyeanguka chini kusimama juu. Haleluya. Kunampa hata mtu ambaye alikuwepo ameshaahirisha jambo fulani anyanyuke tena. Lakini unapomvunja moyo maana yake kama vile unamkanyagia chini zaidi. Kwamba hamna hata kitu, unajibaraguza, unajikomba, hamna hata mtu mwenye haja na wewe. Unamfanya yule mtu kama hana nguvu ya kweli ya kukinga makombora hayo ya kipepo, anakata nini? Anakata tamaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutiane moyo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Usidharau. Ndio maana seremala hajamdharau wa dhahabu, wa dhahabu hajamdharau wa chuma, wa chuma hajamdharau yule anayelainisha. Walishikamana wakawepo wako unit moja. Alafu hicho walichokuwepo wanakifanya kikawa kimeenda vizuri kweli yani. Je, dhahabu angeanza kumsuta wa chuma, kazi ingeenda? Je, wa chuma angeanza kupambana na waseremala? Wangekwama njiani, lakini wote walikuwepo wako kitu kimoja. Tunajenga nyumba moja, hatuna haja kugombania fito. Amen. Tunajenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Anasema hakika ni kazi njema. Je, leo sisi tunatiana moyo ndani ya nyumba ya Bwana? Unatia moyo waimbaji, unatia moyo waombaji, unatia moyo mtumishi wa Mungu, unatia moyo hata yule anayejitoa kwa bidii, Anayejitoa kwa bidii, je, unamtia moyo? Je, hata unaonyesha kuona, hata kujali, hata kushtuka? Wenzetu walitiana moyo, ndio maana wakakaza isitikisike. Mfua dhahabu labda ni muombaji. Haleluya. Anayeyusha chuma labda ni mtu fulani. Yawezekana labda ni vipawa na karama mbalimbali ndani ya kanisa la Bwana, au labda yawezekana ni katika mambo mbalimbali ambayo watu wa Mungu wanayatenda kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sasa utakapoanza kuwepo ni mtu wa vidole, anajifanya kuomba, kunena kwa lugha, huyo hana kitu kabisa, huyo ni masifa tu. Walikuja wengi wakapita, hata yeye atamshinda. Hayo ni maneno ya ibilisi wa kuzimu. Haifai. Shetani ndo anavunja watu moyo. Kule duniani ufalme wa adui unakuwa chap chap kwa sababu wanatiana moyo. Haleluya. Wanatiana nini? Ufalme unakuwa chap chap wa shetani. Ndio maana kila mahali ukipita kuna baa, na hata hawaitishi harambee za kujenga nini? Baa, lakini wana ushirikiano. Wakishaona mwenzao amefungua baa, walevi wote ni pale. Wanatiana moyo ili huyo aliyefungua baa afungue baa nyingine kesho kutwa mtaa mwingine. Lakini sisi watu tuliokoka pere pere nyingi, hata saa nyingine hatuna upendo wa kweli, ukosoa kosoa na nini. Lakini wale kule machamale, hey, ndio maana ufalme wa adui unakuwa chapchap. Wakisikia kuna kazi fulani inatokea, hata kama imtukuzi Bwana, utaona watu wa duniani wanavyochangamkia, wanaisupport. Haleluya. Jamaa ya waaminio weka kipaumbele. Na hata ikitokea shida, manake shetani naye huwa anapambana kwa sababu hataki watu wakae katika hali ya upendo na amani.
Haleluya. Sasa wewe sio unaweka kisasi sio cha tangu mwaka gani fulani, sitokaa nimpe kazi yangu tena, maana nilimpa kazi yangu akaiharibu. Aliharibu ni lini? Mwaka wa 97. Bwana we, 97. Sasa hata mtu siamisha kuwa tena zaidi kabisa. Sitokaa nisahau fulani, sitokaa nimpelekee nguo yangu, maana aliharibu nguo yangu wakati fulani. Haviendi namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Hivi nakuuliza, wangapi walishai kujing'ata? Hebu nyosha mkono wako juu. Hivi ulipojing'ata, kwa nini hujaita fundi seremala mwenye nyundo ukamwambia nipasue meno yote niyateme hapo chini? Kwamba sasa hili jino ni baya sana, limening'ata. Sasa jamani, hebu leteni nyundo na pliers na ng'oa meno yote. Ilishaweza kutokea kitu cha namna hiyo? Kwa sababu gani? Ni kiungo chako. Kadhalika pia hata ndani ya mwili wa Kristo kuna mikwaruzo ya aina mbalimbali. Hiyo mikwaruzo inapokuwa kwamba imetokea, haina maana kwamba tukatane. Sitaki mazoea naye tena yule mtu kabisa, asinizoee na nimeshamkatia mawasiliano. Unajidanganya kwa sababu damu yako ikipimwa na ya kwake bado itasoma ni wa kwako. Damu iliyokuokoa ni moja, iliyoosha ni moja, mna roho moja, mnaenda mbingu moja, mmebatizwa ubatizo mmoja, mnasoma Biblia moja. Haleluya.
Amen.
Kama kuna mpendwa anafanya labda biashara fulani, na wewe unaifahamu hiyo biashara kwamba anaifanya, alafu na hicho kitu unakitaka, huwezi kwenda kwa mataifa ukamwacha mpendwa mwenzako. Roho ya ubinafsi naipiga kwa damu ya mwana wa kondoo aliye hai. Haleluya. Huwezi kumwacha mtu mwenzako, damu yako, damu nzito kuliko maji. Huwezi kumwacha kwa sababu ni damu yako, damu nzito kuliko maji. Ndio maana maandiko yanasema kwamba haswa jamaa ya nini? Ya waamini. Haleluya. Mwenzako wa kushoto ni kiungo chako, mwenzako wa kulia ni kiungo chako. Haleluya. Hiyo ndio tabia ya nani? Hiyo ndio tabia ya Kristo. Utaanza kuona namna Mungu anavyotubariki, utaanza kuona namna Mungu anavyotuinua, utaanza kuona namna Mungu anavyoweza kutusaidia, utaanza kuona namna ambavyo Mungu anaanza kufunika madhaifu tulionayo, utaanza kuona namna ambavyo Mungu atainua hata wale ambao ni wanyonge. Unyonge wao hautaonekana, maana tumeshikamana, tumefunikana, hakuna anayeonekana, bali linaonekana ni jeshi kubwa lenye nguvu. Linapopiga hatua kwenda mbele, kuzimu inatikisika, mamlaka shetani anabomoka. Oh, haleluya! Wivu, majungu, lazima useme kwa heri. Hebu kila nalolisema, sema kwa sauti kubwa, toka nje. Roho ya wivu, roho ya majungu, roho ya matengano, shetani, roho ya fitina, mifarakano yote, kwa jina la Yesu.
Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Haleluya. Aya, sema roho ya matengano kwa jina la Yesu ivunjike, ivunjike.
Roho ya matengano kwa jina la Yesu ivunjike. Ivunjike.
Sura ya Bwana na iwe juu yako, utukufu wa Bwana na uwe juu yako.
Sura ya Bwana na iwe juu yako. Utukufu wa Bwana na uwe juu yako.
Wewe ndiye ndugu yangu duniani na hata mbinguni, tutakuwa pamoja kwa jina la Yesu.
Wewe ndiye ndugu yangu duniani na hata mbinguni, tutakuwa pamoja.
Uwe na moyo mkuu, kazi yako ni njema,
Uwe na moyo mkuu, kazi yako ni njema, tenda ni mema.
songa mbele, utapokea taji usipozimia moyo, kwa jina la Yesu.
Songa mbele, utapokea taji usipozimia moyo, kwa jina la Yesu.
Amen. Hebu mpe Bwana vigelegele vya shangwe. Bwana Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Haleluya. Amen. Barikiwe sana sana. Pe Bwana kama anavyostahili. Haya, sasa tunaenda kwenye hatua ya pili sasa ya maombi. Sasa tunaenda kwenda kumsihi Mungu. Mwambie Bwana akurehemu kama kuna eneo lolote lile ambalo umekuwepo na connection ambayo hiyo connection inaleta shida katika maisha yako. Iwe ni connection ya mahusiano, iwe ni connection ya kiuchumi, iwe ni connection ya aina iwayo yote ile. Unaenda unamwambia Bwana, ninaomba uchunguze unisaidie. Kama kuna roho ya maanguko imekuwepo inatenda kazi, mwambie Bwana, chunguza haya maanguko. Kama maanguko haya yanatokana na connection ambayo sio sahihi, mwambie Bwana, ninaomba unikatie hizo connection ambazo sio sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kama kuna maeneo ambayo utasikia Mungu anakuonya, maana huyu mfalme alionywa na Mungu, aliambiwa usiende na watu wa aina fulani maana utaangushwa. Mwambie Bwana, niko tayari na unisaidie. Glory to his name forever.